Maisha yaendelea kama kawaida katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wananchi wamejaa na wasiwasi kufuatia tishio la kuingia hapa kwa kundi la wapiganaji wa M23 ambao wamekuwa wakipambana na majeshi ya serikali na kundi la wazalendo kwa muda sasa.
Nyiragongo sio mbali na Goma. Nyiragongo ni karibu sana. Ndiyo maana tunakuwa na wasiwasi, tunasema hao waasi wanatukuta hapa mjini Goma. Tunaona kuna kwa madakika fulani tunasikia ile mlio wa risasi na tuko hapa Goma, ndio tunasikia ile wasiwasi sana.
Tishio hilo limefanya kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO ambao wamekuwa wakishutumiwa na wakazi kutosaidia wala kufanya kazi inavyohitajika kuamua kushirikiana na jeshi la DRC FARDC kuingia mipakani mwa mji wa Goma kufanya operesheni zake na kulinda mji huu na ule wa Sake ulio kilomita 25 magharibi mwa mji wa Goma.
We have a full commitment with the protection of
Tumejitolea kulinda wananchi wa DRC. Hawa wanajeshi wote ambao wako hapa nje ya kambi zetu wako hapa kwa sababu wako tayari kufa kama ni muhimu kulinda wananchi wa nchi hii.
protect the population from this country.
Hawa ni wanajeshi kutoka jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamekuja hapa kuweka kambi mpya kwa kuzuia waasi wa M23 kuingia katika mji wa Sake unaopatikana hapa wilayani Masisi.
Luteni Kanali Keve Byabato ni mmoja wa wanajeshi wanaoongoza operesheni hizi hapa Sake, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tumeona tishio ndio linakuwa kubwa, lakini kama tishio litatokea na kule kule, tuko tayari kulinda. MONUSCO kushirikiana na jeshi la Kongo liko tayari kulinda maeneo yote ambayo tunaona kuna matishio. Lakini kwa sasa hivi taarifa zetu zinatuonyesha kuwa eneo hili kidogo ndo watu wanalitamani, wanataka kuja kwa karibu. Kwa hiyo na sisi tuko tayari hapa kwa ajili kuonyesha utayari wetu kwa ajili ya kulinda mji wa Sake na Goma.
Ni kwa mara ya kwanza kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kusema wapo tayari kuingia uwanja wa vita kama itabidi, wakishirikiana na jeshi la Kongo FARDC, kitu ambacho wengi wamepongeza. Hata hivyo, wakazi katika maeneo hayo hawako na imani na MONUSCO.
Kama wanapenda kufanya kazi waende kule ku ligne de front, kushamba la mapambano, waingie kwa mapambano pamoja na sisi vijana ambao tunajitolea kutoa damu yetu, lakini tuhakikishe ya kwamba tu huyu adui M23 pamoja na Rwanda akiwa ndio mfadhili wake tumewatokomeza. Lakini huzuni yetu ni kwamba utaangalia tu MONUSCO iko na jibalade ndani ya magari, ndani ya ndege, wanazunguka wanazunguka kwa kutudanganya tu na kusema ya kuwa wanakuja kutudanganya. Tunasema hiyo hapana. Kama wanasema wanakuja kutusaidia, sawa, twende ku ligne de front, kushamba ya mapambano, wapigane na sisi tupigane, alafu tuangalie kama tumempiga adui. Lakini hiyo mambo ya kutudanganya kama vile watoto wadogo, tunasema hapana, sisi hatufurahie presence ya MONUSCO hata kidogo.
Kama alivyosema Force Commander, hatuwezi kuondoka kuwaacha wananchi wa Goma, wananchi wa Goma na DRC kwa ujumla katika hali ya mashaka. Tutahakikisha mpaka dakika ya mwisho tunaokuja kuondoka hapa, na baada ya serikali kutuambia tuondoke, tutaondoka, lakini tutahakikisha tuko bega kwa bega kuhakikisha usalama wa raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo upo. Hatuwezi kuwakimbia.
Wakazi wameendelea kukimbia maeneo haya wakihofia vita vinavyoendelea, huku Umoja wa Mataifa ukisema idadi ya wakimbizi wa ndani inaendelea kuongezeka ikifikia kiasi cha kutishia cha watu milioni 6.9 mwaka huu. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.